Basi asanteni sana wababa wa kivita, asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, asanteni sana akina Eshua Ebe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, na maana amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, kwa sababu wameona njia pekee ya wao ya kutatua changamoto zao basi ni kutumia mtutu wa bunduki. Maanake ni kwamba wanakuwa wameamua kumalizana. Mashariki ya Kati nako ndio hivyo tena, hii ngoma jinogile, kwa maana kwamba kila siku basi serikali ya kishetani hii inayofadhiliwa na manyang'au, nazungumzia serikali ya Israel, imekuwa ikiua watu 30, 40 mpaka 50 na kuacha wengine majeruhi na kuacha mwingine hawana hamu ama hawana hali ama wasijue wapi pa kwenda. Nazungumzia Benjamin Netanyahu. Taarifa ambazo zimetoka hivi majuzi ni kwamba bunge la Marekani, bunge ambalo limekuwa likimwekea kinga Benjamin Netanyahu, sana sana wabunge wa Republican, chama cha kina Donald Trump kimekuwa kikipambana sana kumsaidia Benjamin Netanyahu ili aweze kukamilisha kile ambacho anakifanya Mashariki ya Kati. Lakini kumbukwe tu ya kwamba mahakama ya ICC, International Court of Justice, ambayo mahakama hiyo ipo pale kwa ajili ya kupambana na wahalifu wa kivita kuhakikisha basi dunia angalau inakuwa sehemu salama, kwa sababu kwa asili binadamu huwa anapenda vita, anapenda vurugu. Kwa hiyo mahakama hiyo iliomba ipate kibali cha kutoa warrant ili iweze kumkamata basi Benjamin Netanyahu popote pale atakapokanyaga kwa mauaji halaiki, kwa shutuma mbalimbali ambazo zimetokea katika ukanda huo wa Gaza tangu operation hiyo ianzishwe basi Oktoba 7 mwaka 2023, mwezi wa 10 Oktoba hiyo ambayo imezua majanga mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini baadhi ya commentators na watu wa maoni, baadhi ya wanasiasa na baadhi ya watu maarufu duniani wakasema kwamba hatukuanzisha mahakama hiyo kwa sababu ya wazungu, hatukuanzisha mahakama hiyo kwa sababu ya kukamata Wayahudi, hatukuanzisha mahakama hiyo kwa sababu ya kukamata viongozi wa kizungu. Tulianzisha mahakama hiyo kwa sababu ya kukamata wahalifu wa kivita, sana sana kutoka barani Afrika na Mashariki ya Kati, pengine kidogo na kusini mwa bara la Amerika. Lakini mataifa mengi ya kusini mwa bara la Amerika wale mara nyingi huwa wao hawahusiki na mahakama ya ICC ama ICJ. Lakini kifupi ifahamike tu ya kwamba bunge la Marekani hilo likapiga kura na kutengeneza sheria ya Marekani kuwa na uwezo wa kuweza kuwekea basi majaji wa ICC vikwazo kwa kitendo tu cha majaji wa ICC kuthubutu ama kudai ya kwamba watamkamata Benjamin Netanyahu. Sasa hivi majaji hao wamekuwa mashakani, kwa maana kwamba sasa wanaweza wakawekea vikwazo kwa hatua hizo tu ambazo wanaweza wakazichukua dhidi ya Benjamin Netanyahu. Lakini vile vile usawa kwamba bunge la Marekani nadhani mwezi wa 7 kama sio mwezi huu mwishoni limemwalika Benjamin Netanyahu kwenda kuhutubia bunge hilo lenye ushawishi mkubwa duniani, bunge ambalo linapanga kila kitu ambacho kinafanyika duniani. Kwa Benjamin Netanyahu basi amealikwa kwenda kuelezea kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, nini hatari ya kuacha kupambana na Hamasi, nini hatari ya Israeli kusitisha vita, na kwa nini Israeli anaendelea kupambana na Hamas, na kwa nini hataacha, na kwa nini Israeli anataka pale Gaza kuwepo na utawala mwingine, na nini mwenendo na mwelekeo wa vita, na iko wapi hatima ya Israeli kwa miaka mingine 10 au 20 ijayo, na nini serikali ya Marekani inapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba Israeli inaweza basi kudominate ama to conquer hapo Mashariki ya Kati. Lakini ukiachilia hayo ambayo nayazungumza sasa, unarudi kidogo nyuma, unaangazia kile ambacho kinaendelea duniani kati ya Vladimir Putin, Jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki ambaye anaendelea basi kupiga mwingi, anaendelea kupambana sio kidogo, lakini pia vitisho vimekuwa haviishi kwake, na inaonekana wazi kabisa kwamba mashariki mwa Ulaya au mataifa ya Ulaya ambayo yanaongozwa na Ujerumani, Uingereza, Ufaransa pamoja na ndugu yao Marekani, Kanada na Australia hayaogopi hata kidogo na wala hayana wasiwasi juu ya vitisho vya Vladimir Putin ambavyo amekuwa akivitoa tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili basi mwaka 2022. Vitisho hivyo vimeonekana wazi kabisa kwamba Umoja wa Kimataifa au Marekani au Umoja wa Ulaya wana kabisa kama Vladimir Putin amekuwa ni kama mbwa anayebweka, kwa sababu kila mara amekuwa akitoa vitisho na mwisho wa siku ni kana kwamba wanampuuza. Lakini taarifa ambazo amewahi kuzungumza Lukashenko, kiongozi huyu wa Belarus, asema kwamba anachozungumza Vladimir Putin siku zote ni kitu ambacho huwa anakimaanisha na anamaanisha kile anachokizungumza. Hii ikimaanisha kwamba sio mtu ambaye anazungumza tu ama mropokaji. Mara nyingi mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza basi amekuwa akiyafanya na kuyatilia maanani na kuyafanyia mipango thabiti na yakinifu. Lakini Umoja wa Ulaya, Canada, Australia na Marekani, hao wote wamekuwa kama vile wanaona kama vile Vladimir Putin ni mbwa anayebweka, hivyo vitisho vyake vingi havina maana, ama ni mbwa anayebweka ama mbwa koko wa Kiafrika ambaye anabwekea wageni, lakini ukimwambia kaoge, mbwa anakimbia kwenda kuoga. Lakini hata hivyo vitisho hivyo sio vya kuvipuuza wakati mwingine, kwa sababu Vladimir Putin amekuwa akimaanisha kile ambacho anazungumza. Naomba nikusomee jambo moja kidogo hapa huku nikiendelea na hiki ambacho nakizungumza sasa hivi ni kwamba wanasema wazi kabisa siku ya kwanza ya Vladimir Putin alipoanzisha vita tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, Vladimir Putin alitoa vitisho pia vikubwa, vitisho vikubwa na akasema kwamba vita hivi vitakuwa na madhara makubwa, na akasema wazi kabisa kwamba Vladimir Putin atashambulia nchi yoyote itakayojaribu kumsaidia Ukraine. Utakumbuka ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa ya tarehe 24 mwaka 2022 Vladimir Putin alivyoanzisha uvamizi wake nchini Ukraine, akatoa kitisho ya kwamba nchi yoyote itakayojaribu ama itakayothubutu kuisaidia Ukraine basi itakumbana na majanga makubwa, ama Vladimir Putin atakaa kimya, lazima ataishambulia nchi hiyo. Na mataifa ya Umoja wa Ulaya, sio Estonia, sio Poland, sio Uingereza, sio Ufaransa, sio Marekani ama Ujerumani na mataifa mengine waliendelea kumsaidia Ukraine. Hata hivyo, Vladimir Putin hakuna alichokifanya sana sana kwa mataifa hayo ambayo yaliendelea kumsaidia Ukraine. Siku ya pili tarehe 4 Februari 27, siku ya nne tangu vita vianze Februari 27, Putin alitoa amri kwa vikosi vyake ambavyo vinasimamia vitengo vya nyuklia na kuvitaka viwe tayari in a full combat, tayari kwa mapambano muda wote ule kwa wale wote ambao walikuwa wanaisaidia Ukraine. Huyo ni Vladimir Putin, na hivyo ndio vitisho ambavyo wazungu wanasema kwamba pengine vitisho vyake hivi ni kama vile mbwa anayebweka, havina maana yoyote ile, kwa sababu Vladimir Putin amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana, anatoa vitisho sana kwa mataifa magharibi, lakini mwisho wa siku amekuwa hakuna anachokifanya. Siku ya sita, Machi 1 mwezi wa tatu tarehe 1, Putin aitangaza kwamba vikosi vyake vya nuclear, strategic nuclear forces kuwa standby muda wote, kwa sababu angeweza basi kuanzisha vita vya nuclear. Nazungumzia mwaka 2022. Sasa hivi tunazungumza miaka miwili na miezi mitano iliyopita tangu Vladimir Putin atoe vitisho hivyo, na amekuwa akifanya hivyo kutoa vitisho kwa miaka yote hiyo, kutishia mataifa magharibi ambayo yamekuwa yakisapoti Ukraine kwamba huenda angeshambulia ama watakuwa katika hali mbaya sana, na mwisho wa siku hakuna ambacho kimefanyika. Ndio maana mataifa magharibi basi yamekuwa yakipuuza ama kumchukulia Vladimir Putin kama ni mbwa anayebweka. Lakini ukumbuke pia taarifa ambazo baadhi ya viongozi mbalimbali ikiwemo kirafiki kindakindaki wa Vladimir Putin, namzungumzia Lukashenko, Aliwahi kuzungumza ya kwamba Vladimir Putin sio kiongozi wa kumpuuza, isipokuwa ni kiongozi ambaye anafanya kile anachomaanisha na anamaanisha kile anachofanya. Sio mtu wa mchezo mchezo, ni mtu hatari kabisa kudili naye. Hata hivyo, Vladimir Putin wanasema the highest level amekuwa amefikia hatua kubwa sasa ya vitisho vya nyuklia, lakini hata hivyo amekuwa akirudia mara kwa mara, amekuwa akirudia, wanasema wazungu, almost immediately and Vladimir Putin he keeps repeating it over and over and well and we all just supposed to give in and give him what he wants. Kuna kwamba wazungu wanatakiwa sasa wafike hatua wampe kile ambacho Vladimir Putin anataka, kwa sababu amekuwa akitengeneza hatua ya vitisho mara kwa mara, lakini hamna kitu ambacho amefanikiwa kukifanya. Hata hivyo niwakumbushe tu kwamba tarehe majuzi tu hapa mwezi huu wa sita kuelekea mwezi wa saba Vladimir Putin aliitisha waandishi wa habari wa mataifa mbalimbali kutoka Azerbaijan, kutoka Belarus, kutoka Kazakhstan, kutoka Uzbekistan, kutoka China, kutoka Irani, kutoka Uturuki na mataifa mengine ambayo sio marafiki wa Urusi, kwa maana kwamba Ujerumani, Japani, Spain, Ufaransa, Marekani, Uingereza na Italy. Waandishi wa habari wa kimataifa hao waliitwa na Vladimir Putin huko nchini Moscow, na Vladimir Putin aliendelea kuzungumza kwa kipindi cha masaa 2 akizungumza na waandishi wa habari hao wa Umoja wa Kimataifa. Lengo lake kubwa alitaka kuona kwamba vyombo vya habari hivyo vinafikisha ujumbe basi kwa Umoja wa Kimataifa kwamba Vladimir Putin sio mtu wa mchezo mchezo, na aliwaonya kwamba huenda akafanya jambo lolote lile kama tu mataifa ya Umoja wa Ulaya wataendelea kuisaidia ama kuisapoti Ukraine, kwamba sio kwamba anatania. Lakini hata hivyo waandishi wa habari hao walionekana wazi kabisa vitisho hivyo kama vilikuwa ni vitisho ambavyo haviwatishi na wala ni vitisho vya kawaida. Vladimir Putin akasema kwamba Umoja wa Ulaya ni wapumbavu kama walivyo waandishi wa habari ambao wamekaa pale, ambao walikuwa wanamsikiliza, kwa sababu wamekuwa wakitoa maonyo na makaripio mara kwa mara, lakini hakuna hatua zozote muhimu ambazo zimekuwa zikifanywa basi na mataifa ya Umoja Magharibi. Hata hivyo ukumbuke tu kwamba Vladimir Putin bado anaendelea na vitisho vyake na mazoezi makubwa yanafanyika ya kijeshi, na tayari manuari na meli vita tayari zimeshaelekea ukanda huo wa Caribbean kwa ajili ya mazoezi makubwa ya kijeshi karibu kabisa na taifa la Marekani. Hata hivyo hakuna taarifa yote ambayo Vladimir Putin ameitoa kwa Marekani kwamba wao wako katika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo makubwa. Lengo kubwa ni Vladimir Putin, ni vitisho ambavyo Vladimir Putin ameenda kuvifanya ambavyo inaonekana wazi kabisa kwamba wa magharibi hawatishwi na wala hawana wasiwasi na vitisho ambavyo Vladimir Putin amekuwa akivitoa. Asanteni sana Wakurungwa, ni mimi mkulima mananasi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako ni amani, amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.